Kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sio kwamba kusema watu hawapendi kuomba, watu wanapenda kuomba, ila muda huu adui anakuwa amejiandaa na majeshi yake yote kwa ajili ya kupanda magugu yake au kuweka, niseme sijui ni mashetani, sijui nisemaje. Ndio maana watu wengi hata wanapoendaga kwa waganga, mara nyingi uwaga wanaambiwa waende wakaoge wapi kule Matanda njia usiku, hawaambii mchana, ni wachache sana, ila wengi wao waga wanawaambia usiku. Siku fulani kwa tunaenda shule, tulikuwa tunawahi sana kwenda shule, tulikuwa kila tukipita tunakuta asubuhi mapema sana tunapowahi shule tunakuta wameweka zile nazi zimeandikwa maandishi mekundu. Kwa hiyo sisi kabla hatujaenda shule tunafika pale tunaziokota zile nazi tunakula, alafu tunaenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi tutakwenda kusoma katika Waamuzi 16 mstari wa kwanza pale. Naomba mtu anisomee hapa ili
Waamuzi 6.
Waamuzi 16 mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza pale.
Biblia inasema Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huko. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji. Wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha milima ule uliokabili Hebroni.
Amina, ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini wote tunaielewa habari ya Samsoni. Samsoni alikuwa amesimama mbele za Mungu, alikuwa anamuomba Mungu na alikuwa ana nguvu kubwa sana Samsoni. Lakini Wafilisti hapo ukiendelea mpaka huku chini, Wafilisti walifanya mbinu na mbinu kwa ajili ya kumwangusha Samsoni, lakini hawakuweza kumwangusha kwa sababu alikuwa amejizatiti mbele za Mungu. Na hapo alipoona kuwa huyu mtu hawamuwezi kwa chochote, ndipo alipomtumia mwanamke mmoja ambaye ni Delila. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata sasa hivi unapokuwa umesimama mtumishi wa Mungu, unapokuwa umesimama pale, yaani mtu anaona kabisa huyu mtu anaenda kwa ajili ya kusudi fulani, lazima kitatumwa kikwazo tu chochote ili uanguke tu. Samsoni hapa walimvizia usiku wa manane. Kwa nini hawakumvizia mchana? Walimvizia usiku wa manane, walikuwa wanajua kabisa walipomtumia huyu mwanamke Delila, walikuwa wanamfuatilia, anamwambia, anambembeleza, niambie siri ya nguvu zako ni nini? Ilikuwa ni usiku. Mara kadhaa alikuwa anamdanganya sana kuhusu nguvu zake, lakini Samsoni alipomwacha Mungu tu ndipo aliporuhusu yale magugu yafanyaje, yamee ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tukaona hapa Wafilisti walipokuja wakamnyoa zile nywele zake, walipojua asili ya nguvu zake ni nini, wakaamua kufanyaje? Kumnyoa hizi nywele, wakamtoboa macho Samsoni huyo. Na alitobolewa kwa sababu gani? Kwa sababu alilegea kusimama na Mungu. Laiti angesimama mbele za Mungu asingejua asili ya nguvu zake ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapa tunaona walipofanya Walipomsulubisha, lakini mwisho wa siku ukiendelea huko mbele, alipomrudia Mungu, Mungu akamrudishia zile nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, inapaswa unapoingia usiku, kwanza jifikirie, ni wangapi ambao wameshindwa, ni wangapi ambao hawajaweza kufika, lakini wewe liko kusudi ambalo Mungu anajua ni kitu gani ambacho na nini unakizamilia. Kwa hiyo wewe usikae na kujiona mnyonge, mbona tuko wengi alafu hawajafika watu, mimi, yaani usiweke kitu kama hicho. Angalia mimi kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hata mbinguni hautaenda na baba yako, hutaenda na mama yako, utaenda wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma hata katika Mathayo 26 pale mstari wa 41, Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwaambia, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho yu radhi, miili yetu inachoka na kazi, miili yetu inafika mahali unasema ngoja nilale, nimechoka. Lakini Mungu yupo, Mungu ambaye anatutia nguvu ukimwamini na ukimtumikia yani kwa roho yako yote, ndipo ambapo unaweza ukapata nguvu za kusimama, za kuomba usiku. Kuna nguvu kubwa sana katika kuomba usiku, ila wengi hatufahamu. Ukifahamu nguvu ya kuomba usiku, huwezi kuthubutishwa kuja kwenye maombi haya. Sio kila siku mtu anasimama kwenye maombi, simama, lakini ukitambua ni kitu gani ambacho ulitendewa kupitia mkesha, kupitia maombi ya usiku, Mungu anakufanya. Na ndio maana unapokuwa umelala mara nyingi sana, kwa nini tusiwe tunatokewa mchana hivi? Tunatokewa usiku. Unapokuwa umelala mara unaota umekabwa. Tuliendaga sehemu moja hivi wapi kule Morogoro. Yaani hatari kweli. Walinifuata usiku bwana. Asubuhi tu nikaamka. Nikamwambia, wewe kwa nini umenifuata usiku? Akaniambia, kwa nini unanifuatilia mambo yako? Sasa kumbe ilikuwa sio ndoto, ni kawaida kabisa hivi. Akasema, kwa nini unanifuatilia? Akasema, kwa hiyo umekuja ili tupambane au? Akasema, hapana, sikuwezi. Lakini sikuelewa alikuwa na maana gani. Kwa hiyo ipo nguvu sana katika kuomba. Kuna kitu nilikuwa nakifuatilia, yaani sikuwa na nguvu ya kukufuatilia kile kitu kama nilichokuwa na nguvu wakati ule, saa 6 mpaka saa 9. Kwa kweli nilimuona Mungu na aliniletea majibu kamili. Sema sasa, yaani ule usingizi kuacha ndo changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu, na bila kuongozwa na Roho Mtakatifu hatuwezi jambo lolote.
Amen.
Shetani anamtafuta mtu aliyesimama, hamtafuti mtu wa nje, anakutafuta wewe ambaye ni kielelezo wa mtu mwingine. Kwa nini mtu ukipita njia yule mlokole fulani? Kwa mtu anaweza akakutafuta kwa kutumia nini? Kigezo cha kusema ni nini? Wewe ni mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Ili akuone tu ni kitu gani ambacho unacho ambacho kiko tofauti na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusimame tumuombe Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu. Ukisoma katika Isaya na ngapi hapo, ukisoma Mathayo 7:7 anasemaje? Au bado tumenini? Ombeni nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho unatamani kutendewa ni muda mzuri. Nani mtumishi wa Mungu, nani Ibrahimu alijenga madhabahu. Kwa hiyo hata wewe unapokuwa nyumbani, jaribu kujenga madhabahu yako. Haijalishi ni chumbani, haijalishi ni wapi, hebu jaribu kujijengea madhabahu ili kila itwapo leo Omba. Maombi ya usiku ni dawa sana kwa Mkristo, ila wengi hatufahamu, ila wengi hatujajua siri ya maombi haya. Laiti mchungaji wetu angekuwa anatuambia ni gharama gani ambayo wameibeba kupitia maombi, kupitia kujitoa mpaka kanisa kufika hapa. Ni yaani kama wao mwenyewe wanasema hivi, mimi ni nani? Lakini wengi wetu tumekuwa tunajipa tu mazoea kusema ili mimi nionekane tu kwenye mkesha, ili nikaonekane tu kanisani. Hatujaelewa siri ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yanaweza kukutoa kutoka hatua moja mpaka kwenda hatua nyingine, hasa ukiwa umeingia katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sina mengi ya kuzungumza sana, tupate muda mwingi sana wa kuzungumza na Mungu. Amina. Karibu mwenyekiti wa maombi, asanteni.
Amen. Haleluya. Amen. Wangapi wamebarikiwa? Amina. Mungu akubariki sana mtumishi. Tunao watu ila tu labda kwa hiyo kwa namna kama hizi watu huduma zao zinakuwa. Of course alichokizungumza naweza nikasema kweli kuna kodi aliijua. Kuna kipindi alipofululiza kwenye mkesha na muda naye mrefu, naona kama yani hasuisui. Kuna muda alikuwa pamoja na, lakini alipofululiza mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametambua. Kwa hiyo naamini tumebarikiwa na ujumbe, neno zuri kabisa. Mungu akubariki. Sasa twende tukamwombe Mungu, na maombi ya awamu hii yatakuwa ifuatavyo. Tumevunja roho za mauti, tumevunja roho za magonjwa, tumevunja roho zinazoshambulia familia, tumevunja maroho ya kila aina. Sasa ni wakati tunataka tukapande. Haleluya. Tunaenda kupanda sasa. Kwa hiyo yatakuwa yanasomeka hivyo maombi. Kwa hiyo kama tulivunja roho za madeni, ni lazima tupande, yani tupande roho ya utajiri ndani mwetu. Mungu atuinue kiuchumi ili tusiendelee tena maanake kukopa kwa mtu au deni kwa sababu ya hali ya chini iliyo, kwamba Mungu akatuinue sasa kiuchumi. Haleluya. Tumevunja roho za magonjwa, kwa hiyo tunahitaji kupanda. Mungu aachilie afya njema kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba tukapande sasa ulinzi wa Mungu ukasimame uzuie magonjwa. Kwa hapa tunaenda kupanda tu, sababu Yeremia aliambiwa aharibu, ang'oe, kisha apande. Haleluya. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa hiyo tusimame, tutaenda kumwabudu Mungu, then tutaenda kuomba. Kwa hiyo maombi ni hayo tu, lakini mwisho wa maombi tutaombea ibada ya Jumapili baada ya mwisho. Lakini kwa hiyo tukamsihi Mungu, tumeomba, tumevunja roho zinazofuatilia watoto, tumuombe, tumsihi Mungu asimame kwa watoto, tuwapandie watoto ufahamu, afya njema, namna hiyo. Kwa hiyo itakuwa kama hivyo. Karibu basi.